Wamesherehekea sherehe kubwa kabisa.
The eyes opened perfectly, very perfectly.
Macho yake yalifunguka kwa ukamilifu kabisa kabisa.
These are the latest miracles. These are new. These are brand new.
Hizi ni miujiza mipya kabisa kabisa ya hivi majuzi tu.
And you are talking about 20, 23 years. I'm told it's not 20, it's 23 years total darkness.
Na naambiwa ya kwamba ni miaka 23 akiwa katika giza totoro.
And they stormed the town. It became a biblical moment. That was such classic if you can post it there.
Na kisha wakaenda katika mji, ilikuwa kuu kabisa wakati wa
They took her to the town where she used to beg from.
Walimpeleka katika mji mahali ambapo alikuwa akiombaomba.
Kipofu ameona Jesus, kipofu ameona, kipofu ameona, kipofu ameona. Very powerful. Look at the town.
Ya nguvu kabisa.
People came out. People came out of their shops
Tazama hiyo. Watu walitoka kwenye maduka zao
and they left the doors of the shops open.
Na wakaacha milango ya maduka imefunguka.
This is a biblical moment when Jesus visited a town
Huu ni wakati wa kibibilia kabisa, wakati Yesu alipotembelea mji,
because they stepped out to see their own blind.
Kwa sababu walitoka nje kumwona kipofu wao mwenyewe.
They came out with their children, the children with their hands in the back looking like this. Everybody looking, stretching their necks to look and see this woman that used to beg around here blind.
Walikuja, walitoka nje na watoto wao, watoto wao wakiwa wameweka mikono yao nyuma hivi wakitazama, kila mtu akinyoosha shingo lao kutazama, kwa sababu walikuja kuona kipofu wao ambaye alikuwa anaombaomba katika mji huo.
Very serious biblical moment befell the town.
Wakati wa kutisha kabisa wa kibibilia ukakumba mji huo.
And you see that they came out to see, and most of them were asking, what does this mean towards the coming of the Messiah?
Na unaona ya kwamba walijitokeza wote kuja kuona, na wengi wao walikuwa wanauliza, je, hii inamaanisha nini kuelekea kwa kuja kwa Masia?
Kipofu ameona, Jesus, kipofu ameona, kipofu ameona, kipofu ameona, Jesus, kipofu. In Swahili that says a blind has seen. The blind person has seen. A blind has seen. Kipofu ameona. Very mighty.
Kuu kabisa kabisa.
I remember the Lord coined that song in a dream.
Nakumbuka Bwana aliutengeneza wimbo huo katika ndoto.
And then he opened the blind eyes in Molo.
Halafu akaufungua macho ya kipofu kule Molo.
And then I called, I said, tell them to celebrate like this.
Halafu nikawapigia nikawaambia ya kwamba waambie washerehekee namna hii.
I have heard it in the dream.
Nimesikia katika ndoto.
That kipofu ameona, Jesus, kipofu ameona, kipofu ameona, glory, kipofu ameona, kipofu ameona, moto, kipofu ameona, kipofu ameona, Jesus, kipofu ameona. That the blind has seen fire, the blind has seen Jesus. Very powerful. Very mighty, very mighty.
Kubwa kabisa kabisa.
We are coming to Maputo, Mozambique with this fire.
Tunakuja Maputo, Mozambique na moto huu.
This is what we call the road to Maputo.
Hii ndio ambayo tunaita njia ya kwenda Maputo.
Already the Lord is beginning to supercharge his servants for your country.
Tayari Bwana ameanza kuwawakisha moto watumishi wake kwa ajili ya taifa lenu.
On the way to the Dominican Republic.
Kuelekea kule Dominican Republic.
This is the hour to preach righteousness
Hii ndio saa ya kuhubiri uhaki Na utakatifu.
and holiness. Very, very powerful time in the church.
Wakati wa nguvu sana kanisani.
This is such a powerful thing because now you take the blind person, the healed person to the village, her own village, her town, hometown, her hometown.
Hili ni jambo la nguvu kabisa kabisa, kwa sababu unampeleka yule mtu ambaye alikuwa kipofu na sasa macho yake yamefunguka, unampeleka katika mji wake, kijiji chake mwenyewe,
where the people know her.
Mahali ambapo watu walimjua.
And they see you celebrating.
Na kisha wanamuona akisherehekea.
They came out of their shops
Walitoka kwenye maduka zao na watoto wao
with their children and they left their shops open. No, they didn't care anymore about their goods.
Na kisha wakaacha maduka yao wazi, hawakujali tena kuhusu bidhaa zao.
In the main street of the town.
Katika barabara kuu ya mji.
I love the beautiful cities of Kenya. Look at how beautiful this city is.
Napenda miji ya kupendeza kabisa ya Kenya. Tazama jinsi ambavyo mji huu unapendeza.
It's different from Italian town, New York City.
Ni tofauti kabisa na zile miji za Italy, mji ya New York.
Italian town in New York City.
Mji Wa Italian kule New York, katika mji wa New York.
Is different from Radio City, Broadway Street in New York City.
Ni tofauti kabisa kabisa na ile Broadway Street kule New York City.
Inaitwa Radio City. Kila mtu anasikiza sauti yangu vizuri. Hata nilisema juzi, the other day, Radio City, New York.
Kila mtu. Hivyo basi ni tofauti kabisa na ile Radio City kule New York City.
In Radio City, in New York, and the Broadway Street in New York.
Kule Radio City kule New York, na ile Broadway Street Kule New York.
At this time, you find a lot of prostitutes, immorality going on there, a lot of shows.
Kwa wakati huu unapata ukahaba mwingi kabisa na usherati mwingi kabisa, maonyesho mengi yanaendelea huko.
Those shows are full of immorality.
Haya maonyesho yamejaa kabisa uasherati.
They call them dancelets or whatever they are called.
Yanaitwa maonyesho ya kucheza densi.
And yet, here, the glory of God. Look at how beautiful this city is.
Na ilhali hapa utukufu wa Mungu, tazama jinsi ambavyo mji huu unapendeza sana.
Kipofu ameona. Jesus, kipofu ameona. Kipofu ameona. Fire, kipofu ameona. Kipofu ameona. Moto, kipofu ameona. Kipofu ameona. Yesu, kipofu ameona. Kipofu ameona. Glory, kipofu ameona. That the blind has seen glory.
Kipofu ameona utukufu ya nguvu sana.
Very powerful. And so I've just asked them that today, if the Lord allows me, if I remember, I should be able to raise cripples here in the mighty name of Jesus.
Hivyo basi leo hii kama nitaweza kukumbuka nipate, iwapo nitakumbushwa hapa.
If I am reminded here. We have forgotten to do this for a long time.
Hivyo basi iwapo nitakumbushwa hapa nikapata kukumbuka kuamsha viwete katika mwisho wa ibada hii, nikapata kuamsha viwete katika jina kuu la Yesu.
At the end of this service. Look at how beautiful that city is.
Tazama jinsi ambavyo mji huo unapendeza.
The pavilion of God's latter glory.
Jukwaa la utukufu wa nyakati za mwisho wa Mungu.
The parlor of the King's glory.
Jukwaa la utukufu wa mfalme.
Look at how beautiful the streets of Kenya are. They are better than Sydney, Australia.
Tazama jinsi ambavyo mabarabara ya Kenya ilivyo ya kupendeza, yako bora kuliko Sydney, Australia.
They are better than Stockholm, Sweden. They are better than Helsinki, Finland.
Iko bora kabisa kuliko Stockholm, Sweden. Ni bora kuliko Helsinki, Finland.
The streets of glory.
Barabara za utukufu.
When the other streets are full of homosexuals right now in their red district, and the prostitution for the heterosexuals in the hot districts, the drugs addictions in which district, huh? And yet here is about glory.
Wakati ambapo miji zingine zimejaa kabisa mashoga.
Here is the Bible. The Bible is repeating itself. Kenya has become like the land of the Bible. The land of the Bible. I tell you, when the Lord brought his mega prophets to this country, he changed everything. The authority of the prophets of Yahweh,
Mamlaka ya manabii wa Yahweh
changing the church, preparing a glorious way in such a glorious manner for the coming of the Messiah.
ikibadilisha kanisa na kuandaa njia ya utukufu kwa njia ya utukufu sana kwa ajili ya kuja kwa Masia.
Glory. Glory. Yes. That the blind have seen Jesus today.
Ya kwamba kipofu ameona Yesu leo.
Very powerful. So today, I will decree here again, and the Lord will raise your cripples in the mighty name of Jesus.
Hivyo leo hii nitaamrisha hapa tena na Bwana ataamusha viwete wenu katika jina kuu la Yesu.
Worship break.